Ni mwendelezo wa makala zetu za ufugaji kutokea katika shamba hili la ndugu yetu Kenneth Mulungu. Yeye ni mfugaji wa mifugo ya aina mbalimbali, ndege wa aina mbalimbali wakiwa mapambo, lakini pia kuku, bata na vitu vingine vingi. Leo tunaangazia kuhusiana na ufugaji wa njiwa. Njiwa ni jamii ya ndege ambapo hapa ana njiwa wa aina tofauti tofauti. Kuna hawa njiwa wa kawaida, lakini pia kuna njiwa wa mapambo kama unavyowaona. Ni njiwa wazuri, lakini pia wana faida kubwa kwako wewe mfugaji. Ndugu Kenneth, hebu tueleze ufugaji wa njiwa.
Naam.
Ni namna gani ambavyo umekuwa ukifuga njiwa hawa, lakini pia faida, lakini naamini kwenye faida kuna changamoto zake pia.
Yeah, sahihi sahihi.
Tueleze kwanza kuhusiana na njiwa ambao unao hapa.
Okay, hapa nina aina nyingi za njiwa. Nina wale njiwa wetu wa kawaida, wale wa kienyeji tuliowazoea, ambao banda lao lipo kule nje kama mlivyoliona mwanzoni. Lakini humu ndani kuna aina tofauti tofauti za njiwa wa mapambo ambao wapo wa aina nyingi. Kwa mfano kama huyu ulimshika anaitwa ni King Pigeon, anaitwa King. Lakini huyu ni ile mshika ni American Fantasy. Na kuna wengine kama hawa wanaitwa satin au gamba, tumezoea kuwaita hivyo wabongo.
Wana mdomo mfupi hawa.
Wana mdomo mfupi sana, lakini pia wana rangi mbili kwenye nani? Kwenye wana rangi mbili, rangi nyeupe na hiyo rangi ya mabaka mabaka.
Kwenye ndio.
Kuna aina nyingine, kuna samli au yenye rangi kama ya udongo iliyokolea sana hii.
Ndio.
Aina kama hii hapa ni samli hawa.
Aha.
Lakini kuna Indian Fantail wanatofautiana kidogo na American Fantail. Hawa American Fantail wana hii mikia mirefu sana ya nyuma, lakini hawa mikia yao sio mirefu kama hawa. Na kuna Danish wale kule mwishoni wanakuwa na shingo ndefu ndefu pamoja na mkia mdomo uliochongoka sana.
Wale.
Ndio. Kuna hao wengine wanaitwa Uzbek pembeni ya huyo kuku, lakini tuna Chinese Owl wale pale ambao wanakuwa na kama hapo kifuani wamechanuka. Ndio.
Kuna yule mmoja ana kama kiduku kule, nywele nyingi kichwani.
Yule ni njiwa simba. Tumezoea kumuita njiwa simba au anaitwa senti.
Njiwa simba. Ndio. Aha.
Yeah.
Ufugaji wa njiwa upoje hasa kwa yule ambaye anahitaji kufuga? Kama ni kumtisha tumtishe bwana. Ufugaji wa njiwa ni mgumu, lakini kama ni rahisi tuwaambie ukweli. Upoje ufugaji wa njiwa?
Mimi napenda kuwaambia wafugaji ukweli. Ufugaji wa njiwa una faida nyingi kwa maana kwamba kipato, lakini unapoanza kuwafuga njiwa kidogo panahitaji mtaji, kwa sababu hawa njiwa kidogo wana bei kubwa kubwa. Kwa mfano huyu uliyemshika wawili wanauzwa 600,000.
Huyu ni mshika.
Hawa wawili wanauzwa shilingi 600,000.
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji ujipange kidogo pale unapoanza kukusanya mbegu, kwa maana ya kwamba kukusanya mbegu utahitaji kutumia hela kubwa kidogo, lakini pia maandalizi ya mabanda yana gharama nayo pia.
Pea.
Na kitu kingine inabidi ujue zile kanuni za muhimu za kuwatunza njiwa. Maana hawa hawatoki nje wakaenda kujitafutia tu, wanalishwa chakula maalum.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi vya kuvizingatia kabla ya kuanza ufugaji wa njiwa. Unajua kwamba kuna gharama za kujenga mabanda, kuna gharama za kununua mbegu, lakini pia kuna gharama za chakula.
Ndio.
Ndio, hivyo ni vitu vya msingi vya kuzingatia. Baada ya kuanza kuwafuga sasa, wana faida nyingi sana. Wana faida nyingi kwa maana ya kwamba bei zao kidogo zipo vizuri. Unakuta ukiuza pisi mbili tu za njiwa umepata hela inayoeleweka kidogo.
Yeah, ni kweli.
Na njiwa hawana magonjwa ya ajabu ajabu kama ndege wengine tulivyozoea.
Hawana madawa madawa.
Hapana, ni mara chache sana natokea kukuta njiwa wanaumwa. Wanaumwa, kuna yale magonjwa ya kuhara, magonjwa ya matatizo ya matumbo inatokea mara moja moja, na unawatibu kwa kutumia dawa zile zile tu ambazo unawatibu kuku.
Wanashare dawa.
Wanashare dawa. Ndio. Hawa njiwa mimi niliwanunua kwa wafugaji wenzangu wengine ambao wao walikuwa tayari washaanza kufuga njiwa muda. Kuna baadhi nimewatoa Zanzibar, kuna wengine nimewatoa Dar es Salaam, na Wachache kama wale nani Pomeranian Potter niliwatoa nani Arusha. Kwa kuna wenzangu ambao wanafuga njiwa, niliwapata njiwa kwa mfumo huo, kwa kuchukua kwa wenzangu ambao tayari washaanza kufuga.
Ndio.
Ndio.
Aha.
Ehe.
Na utotoleshaji njiwa nao una uwezo wa kuwatotolesha kwa kutumia mashine mayai yao?
Hapana, hapana.
Hauwezi.
Utotoleshaji wa njiwa upo tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba njiwa yeye anataga mayai mawili tu. Sasa katika yale mayai mawili anaatamia yeye mwenyewe. Anatamia vizuri, baada ya siku 17 anatotoa. Na vile vifaranga baada ya kutotolewa anaanza kuvilisha yeye mwenyewe kama anavyofanya ndege wengine wa porini.
Kama wanavyofanya ndege wengine.
Kwa hiyo hiyo ndio inaleta changamoto kwamba ukipeleka kwenye mashine hutaweza kufanya hiyo process kuwalisha watoto wa njiwa.
Kuwalisha.
Kwa hiyo inabidi umwache yeye mwenyewe atamie, atotoe watoto, awalishe, awalee. Na ndani ya mwezi mmoja tu unakuta yule kifaranga cha njiwa tayari kimeshaanza kujitegemea. Kinaanza kujitegemea kwa maana kwamba anakula chakula yeye mwenyewe.
Aha. Na hapa sasa wakishaanza kujitegemea, unawatoa, unawatenga watoto peke yao au wanakuwa wanajumuika tu na wengine kama kawaida?
Kama mnavyoona haya mabanda, awali nilikuwa nimefungia njiwa, kila njiwa wanakuwa pea, njiwa wawili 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 wawili, ili waweze kutengeneza bondi. Ehe. Sasa baadaye, baada ya kwamba hao wazazi walivyotengeneza bondi, ndo nikaamua niwaachie ili wawe free kuweza kuruka kama vile yuko nje, kwa sababu njiwa kwa asili yake anapenda kuruka. Kama anavyoruka vile anakuwa kama vile anafanya mazoezi na kujiweka vizuri. Kwa hiyo vitoto vikitotolewa huwa navifungia kwenye banda na kuwa navilisha baada ya muda na watenganisha kutokana na aina ya njiwa. Baadaye wana form pair, wakishatengeneza pair ambayo imekaa vizuri ndio naweza nikawachia sasa kama nilivyoachia unaona.
Aha.
Ehe.
Hawa kuna muda unawafungulia wanatoka nje kabisa na wanarudi.
Hapana, hao muda wote wanakaa ndani.
Na ndio maana umejenga, ukiacha vibanda vyao kuna banda kubwa ambalo lipo ndani ya
Kuna hili banda kubwa ambalo wanaweza karuka kutoka kule akaenda mpaka mwishoni kule ili kujiweka vizuri ya.
wanyooshe. Aha.
Yeah.
Tuje sasa chakula chao. Chakula chao kipoje?
Chakula kikubwa cha njiwa ni nafaka. Na njiwa ni ndege pekee ambaye hali wadudu. Hali kabisa wadudu.
Ndio.
Yeye hawezi kula mchwa.
Kwa hata akiona panzi hapo amgusi.
Hana hagusi panzi. Yeye anakula nafaka tu. Na nafaka anazozipendelea njiwa kuna mtama, kuna alizeti, ngano, alafu karanga. Wanapenda sana kula karanga na choroko. Kwa hivyo ndio vyakula vikuu ambavyo njiwa wanapenda sana kula.
Ndio.
Yeah.
Aha. Huyu ulisema nani yule anaitwa? Anageuza shingo muda wote.
Huyu ni nani? Ni gamba.
Gamba. Thamani ya njiwa ambao unao hapa.
Ndio.
Wale wengine ulisema 600,000 pea. Yuko wapi yule?
Huyu hapo.
Huyu hapa 600,000 pea.
King.
Njiwa ghali kabisa katika banda lako ni yupi?
Njiwa ghali zaidi ni njiwa aina ya Pomeranian Potter.
Nahisi ni yule pale.
Kwa wapi?
Au sio wale?
Yuko wapi?
Kule ukutani kule, sio yule?
Yeah. Jamii ile pale.
Ni yule.
Yeah.
Aha.
Ile ndo njiwa ghali zaidi. Na wale wanauzwa wawili kwa shilingi 800,000 Pair.
Pea.
Ndio. Okay, huyu ni njiwa aina ya Pomeranian Potter. Ambao huyu anakuwa na sifa ya kutuna sana kifua chake, hasa anavyonguruma. Anakuwa anatuna, anatengeneza kama puto.
Puto hapa.
Ndio maana Watanzania tulikuwa tunamuita anaitwa Puto. Jina maarufu ambalo tunamuita ni Puto, ila jina lake kamili ni Pomeranian Potter. Ni njiwa mkubwa mrefu na anakuwa anatuna sana akiwa ananguruma. Na huyu hapa alipo ni tunasema ni upcoming, bado ni kinda anaendelea kukua.
Bado kinda hapo.
Wale wazazi wake niliwatoa.
Ulishawauza.
Nishawauza.
Kwa hiyo umeacha kama mbegu sasa waje kuzaa.
Hii sasa nimeacha mbegu ili wakinani hawa niweze kuwazalisha na kuendeleza kizazi.
Kuna mtu hivi sasa ukimwambia njiwa unauza 800,000 anakushangaa, atashangaa njiwa pea 800,000. Kwa sababu mtu anaweza kusema ninunue kweli njiwa 800,000 nikamchinje? Hebu tumweke wazi kwanza, tumueleze kwamba kwa nini pea 800,000.
Njiwa 800,000.
Hii inatokana na factor nyingi. Kwanza ni uadimu wa upatikanaji wa njiwa. Ni tunasema hao ni wapo kwenye class ambayo tunaitwa ni royal bird. Awali hao njiwa walikuwa wanamilikiwa tunasema na zile familia royal za kifalme, kama tuseme au familia ya watu wenye hela.
Unakutana na Wahindi hapo ndo wanamiliki.
Wahindi wanapenda sana njiwa. Lakini sasa kutokana na maendeleo ya teknolojia na katika namna ya kutafuta riziki ikafika stage mpaka watu wa kawaida kabisa kama sisi tunaanza kuwafuga njiwa.
Tunajikamua, tunanunua.
Unajikamua na unafuga. Kwa hiyo kilichosababisha bei iwe kubwa hawa njiwa ni kwanza ni uadimu wa upatikanaji wake, lakini pia hiyo ndo bei ya soko. Kama vile unavyosema iPhone inauzwa milioni 3.
Yaani hiyo ndo ipo level.
Why milioni 3? Wakati zote ni simu napiga, unaweza hiyo inatokana tu na upatikanaji wa kitu na ubora wa kitu chenyewe na thamani yake yenyewe.
Yeah. Ubora na thamani yake.
Pia ni maua mazuri sana kama unavyoweza kuona, very interesting. Yeah.
Yule ambaye anahitaji kufuga sasa hivi tunamwambia nini?
Kwa wale ambao wanahitaji kufuga njiwa, ufugaji wa njiwa sio ufugaji mgumu kwa sababu njiwa wanakula kidogo sana, lakini pia wanahitaji eneo dogo sana kwa kufuga njiwa wengi. So ukihitaji mbegu unaweza kufika moja kwa moja hapa shambani kwetu Naloli Farm, lakini pia unaweza kunitafuta kwa namba za simu 0765846100. Na hili shamba letu linapatikana hapa mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, karibu kabisa na ofisi za mkoa. Lakini pia kwa ambaye uko mbali unatamani uone tunafanya shughuli gani, unaweza kutembelea kupitia social network. Facebook tunapatikana kwa Naloli Farm. Unaweza ukapita kwenye peji zetu hizo ukaona vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya shambani kwetu hapa, na Instagram pia tunapatikana kwa jina hilo hilo Naloli Farm. Yeah.
Mimi nikushukuru sana na niwaambie tu njiwa kama unavyowaona, ndugu yetu anauza si tu njiwa, ndege wa mapambo aina mbalimbali. Hapa kuna kasuku, hapa kuna njiwa, hapa kuna kwale, hapa unaweza ukapata kuku wa aina mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni kupiga namba hiyo na kuhakikisha kwamba unajipatia njiwa hawa ambao wako hapa. Watakupa faida kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Na bwana, mimi nikushukuru sana
Ndio.
kwa kila kitu, lakini pia tutaendelea kuwasiliana. Naamini ya kwamba watu watakupigia. Kuna lile swali la watu kujiuliza kwamba kwa nini ninunue njiwa 800,000, nadhani amelijibu hapo.
Kabisa.
Lakini swala lingine ni kwamba njiwa hawa ukinunua 800,000 sio kama unaenda kununua kwa ajili ya kula. Hawa unaenda kununua, ndio maana wanauza pea, yani pea pea, kwa maana wawili wawili, ya kwamba wananunua kwa ajili ya kwenda kuzalisha nawe pia upate faida baadaye.
Kabisa.
Imagine ukinunua pea yako, baada ya muda fulani wanazaliana, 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 unakuwa na wengi, unauza bei unayotaka wewe.
Habari njema ni kwamba hawa unaweza kwa mwaka anaweza kutolea pea 5 za njiwa. 5 mpaka 7.
Pea tano.
Yani kwamba anaweza kutoa wawili wawili mara 5 mpaka mara 7.
Wawili, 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 mara tano.
Kwa hiyo unaweza kuona ukinunua bei hiyo inaweza kuonekana ni kubwa, lakini ndani ya mwaka mmoja ukawa na uwezo wa kutengeneza kiasi hicho cha nani cha pea.
Unashangaa una 10, 14 cha njiwa. Naam. Mimi ni Sauti Diego, nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yetu Fred Jeremiah kukuletea makala hizi bora kabisa kupitia Shamba Hub TZ. Mwendo ni ule ule, na kusihi endelea kusubscribe na kufuatilia makala zetu mbalimbali kupitia YouTube channel yetu Shamba Hub TZ. Lakini usisahau pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii mbalimbali, Facebook, Instagram, Twitter kwa maana ya X pamoja na TikTok. Andika Shamba Hub TZ na kisha follow, angalia pale tumekuletea makala zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii.